Hali sasa ni ngoja ngoja na matumaini. Siku 5 zimepita tangu gari hili lilipozama baharini, ndani yake wakiwa Mama Mariam Kigenda na bintiye Amanda Mutheu. Wapiga mbizi kutoka kikosi cha wanamaji na wengine wa kibinafsi wanatia kila juhudi kulitafuta gari hilo. Kufikia sasa, licha ya kutumia vifaa vya kiteknolojia na kamera maalum kuona chini ya maji, hakuna chochote kilichoonekana.
Let's be hopeful. We are always living in a world of hope. Let's not be pessimistic on this.
Shughuli hiyo hii leo imetatizwa zaidi na mvua kubwa iliyokuwa ikinyesha mchana kutwa na kuchafua bahari hata zaidi. Mwokoaji wa kibinafsi na pia mpiga mbizi mashuhuri baharini Musa Sila, ambaye amekuwa akisaidia kikosi cha wanamaji kusaka gari hilo, akizungumza na K24 anasema hali kule chini ya maji ni hatari kwa usalama.
Mwenyezi Mungu akanipatia kipaji sasa. Kwa maiti nyingi ambako mimi nikiingia ndani ya maji imepotea ndani ya maji, huwa nazipata siku hiyo hiyo, hata icheleweshi. Bora kwenye channel imeingia hapa, nikija nitafuta na napata. Wengi ambao chatuanda na maji ambao hana hesabu.
Kutokana na kusitishwa kwa shughuli ya usafiri wa feri katika eneo hilo, mwanamume mmoja alijaribu kuvuka eneo hilo la bahari kwa kuogelea nusra afe maji, lakini Musa na wenzake wakamwokoa.
Kuna zile siri za ndani kama unaona ambako mimi mwenyewe siwezi kuzitoa. Kuna matatizo mengi, maana ile bahari ukijizama ndani ya bahari, ile bahari na wenyewe. Unaona, unaingia kwenye nchi ambako si ya kunatumia oxygen. Na ile bahari na wenyewe.
Kungekuwa na rescue team ambayo imeajiriwa pale Kenya Ferry, wako ndani ya ile ferry, kila ferry ikivuka iko na watu kama watatu divers wa rescue. Ferry nyingine ikirudi kutoka pande ile iko na rescue kama watatu, na wako na boti yao pale wameajiriwa, wako na boti yao. Singedhani kama maisha ya wale watu ingeangamia kwa kulingana na wakati wa saizi.
Kulingana naye, japo ana ujuzi wa miaka mingi kuokoa watu, hali ilivyo kule chini ya bahari huenda ikawa vigumu zaidi kupata gari hilo. Zoezi hilo la kutafuta gari litaendelea tena hapo kesho. Dennis Matara, K24, saa 1